Wenye maradhi ya moyo, katibu na uongozi wote, mwenyekiti mwenye ilani yake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Jimbo la Kojani, hao ndio wenye ilani yao.
Namrudisha Pikosi.
Wananchi wenzangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mama Samia Suluhu Hassan oye!
Oye!
Dr. Mwinyi oye!
Oye!
Kojani oye!
Oye!
Asanteni sana. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu Rahim ambaye ametuwezesha kukutana hapa leo tukiwa na wataalamu wetu wa afya, lakini wananchi kwa mwitiko wenu. Hii ni rehma na taufiki ya Mungu ambaye ametuleta hapa leo. Kwa uchache tuseme alhamdulillah. Lakini jingine niwashukuru sana jumuiya ya watoto wenye maradhi ya moyo. Nawashukuru sana kwa maamuzi yenu ya kukuriana kwamba tunataka tuje, lakini bajeti yetu haiko vizuri. Nikawaambia hilo msijali, mtakuja hivyo hivyo na hali zetu, na insha Allah tutafikia malengo yetu tuliyojiwekea. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini mshukuru sana DMO Daktari Dhamana wilaya ya Wete, kwa kweli anafanya kazi nzuri sana. Haijawahi kutokea kupata DMO wa aina kama hii. Siye mtu au siye bosi wa ofisini uende anazunguka hivi na kiti. Yeye na timu yake siku zote utawakuta barabarani au vijijini, na kila siku anasema mheshimiwa, hili ananishauri vizuri katika masuala ya afya. Kwa hiyo tunakushukuru sana DMO. Na salamu hizi nitazifikisha mpaka kwa Mheshimiwa Rais kwamba tuna watu wanatusaidia sana. Jambo jingine ni washukuru sana wananchi wenzangu kwa mwito wa ghafla na mkahudhuria kwa wingi. Nawashukuru sana. Lakini nimepata faraja kuona kwamba wengi wetu pamoja na kama tulikuwa na shida ya afya, lakini mmekuja, mmefurahi, mmekuja na furaha kuamini kwamba kwa uwezo wa Mungu hawa ndio sababu ya kupona. Hili linanipa faraja sana. Na mimi niwaahidi sio tu kuwaleta wataalamu wa afya hapa na vifaa tiba, yani madawa kutolewa bure, sio hilo tu, kwa sababu ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi na serikali yetu ambayo inasimamiwa na Dr. Mwinyi ya Zanzibar na ya Jamhuri ya Muungano, tumesema tunataka turahisishe matibabu yasiwe mbali na wananchi, tuwafate wananchi. Ndio maana imekuja programu ya kwanza, ya pili, hii ya tatu, lakini ipo ya nne ambayo itasimamiwa na Dr. Dhamana huyu huyu, itafanyika nadhani ndani ya mwezi unaofuata. Hii ni kwa sababu nataka tuwarahisishie wananchi, kwa sababu mimi ninachoamini